Habari za wakati huu wanahabari, kama ilivyokuwa kawaida yetu, karibuni sana kwa kufika katika ofisi za Chama cha Mchezo wa Ngumi Tanzania, Kamisheni ya Mchezo wa Ngumi Tanzania TPBRC. Sisi tukiwa kama Peak Time waandaaji wa mapambano, ni utaratibu ambao huwa tunaufuata. Mabondia kabla bado ya kuelekea kwenye pambano lao huwa wanapima afya, na sisi Peak Time kama waandaaji wa mapambano Tanzania namba 1 tukaona tufate hizo sheria, na leo tuko hapa kwa niaba ya mabondia wote ambao wanacheza tarehe 26 kwenye pambano kubwa kabisa la kimataifa la usiku wa mabingwa, ambao mabingwa wote wanakutana kwenye pambano hilo, wanaoneshana umwamba, akiwepo Twaha Kiduku dhidi ya bondia kutoka Uganda, lakini pia Oscar Richard akicheza na bondia kutoka South Africa, Saidi Bwanga akikutana na Francis Miyeyusho, Sara Alex kutoka Arusha yeye akimenyana ama akionyeshana umwamba kwenye ulingo pamoja na Jessica Mfinanga. Ali Ngwando akipimana na Alidi Karama, Charles Tondo na Niki Otieno, Tampera Maurusi pamoja na Waziri Magombana, Saidi Torres na Richard Mkude. Kwa hiyo naamini siku hiyo katika usiku wa mabingwa tutaona burudani yenye ladha ya aina yake, burudani ambayo yenye tofauti. Sisi kama Peak Time hatujawahi kukosea na hatutarajii kukosea. Kwa hiyo tunawaletea kile ambacho Watanzania wanakitaka. Tukutane tarehe 26 Ubungo Plaza tuweze kushuhudia burudani ya masumbwi na tukisherehekea miaka 5 ya usiku wa mabingwa ambao tunaifanya hii kwa miaka 5 sasa. Kwa hiyo ni mtoko siku hiyo, tunafungua zawadi na tunashuhudia mapambano.
Kwa jina naitwa Nasor Chuma, makamu wa rais wa ngumi za kulipwa Tanzania. Kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wangu wa ngumi za kulipwa ndugu Chaudemo Parasa, tunawakaribisha katika ofisi yetu kwa ajili ya zoezi letu ya kupima afya kuelekea mechi yetu kubwa itakayofanyika tarehe 26 mwezi huu wa 12 kwa kampuni ya Peak Time. Mabondia wote wamefika na daktari amefika kwa ajili ya zoezi la kupima afya kama kanuni zetu za ngumi za uendeshaji wa ngumi zinavyosema, kwa maana wiki moja kabla ya fight mabondia wote wawe wamepima afya. Kwa hiyo karibuni sana.
Kwa hiyo kama utaratibu wetu wa kawaida, kila baada ya wiki mbili mapambano yanapokuja kuanza, lazima tupime afya kwa mabondia wetu ambao kuna magonjwa tutakayocheki ambao ni HIV, magonjwa ya maambukizi. Kama unajua mchezo wetu ni hatari, wengi wanakatika, wanapata cutting za kila aina, ni rahisi kupata maambukizi kuambukizana katika ukimwi. Kuna homa ya ini, hepatitis, ambao ni rahisi tena kuambukizana, ambao ni mgonjwa mbaya sana ambao sasa hivi tunao, ambapo unaambukizana kwa njia ya jasho. Unajua mabondia wetu wakicheza lazima wanakumbatiana kutafuta sapoti, kuna kuumia, kufanya nini. Kwa hiyo wakipata jasho inakuwa ni mtihani. Kuna magonjwa ambayo yanaweza kutibika, ambao kuna magonjwa ya kaswende ambayo tunasema VDRL, ambayo ni rahisi napo kupima hata kwa njia ya damu wanaambukizana. Kwa dada zetu tunapima mimba, kwa sababu anaweza mwanamke akacheza ngumi akawa mjamzito, akapigwa ngumi ya tumbo akapata miscarriage, kwa hiyo itakuwa ni hatari kwake. Kwa hiyo kama mikanda yetu ya dunia inavyosema yote, lazima tuhakikishe mabondia wanacheki afya. Na bondia yote nipende kuambia sisi, napenda kauli yangu kila siku ya kuwa inabidi mjilinde. Afya yenu ndio mtaji wenu, na mtakaposhindwa kuwa na afya njema, nafikiri ndio mwisho wa boxing. Kwa hiyo hii ni moja wapo ya counseling kwenu, mjilinde. Mkijilinda nyewe mnajilinda na afya zenu. Kwa uhakika mkiwa na HIV mnajijua ngumi ndio inasema bye bye. Kwa hiyo naombeni muendelee kujilinda. Kwa hiyo tunacheki afya kama utaratibu wetu wa kawaida, japo mtashangaa kila wakati kwa nini tunafanya hivi, kwa sababu HIV utaratibu sasa hivi wanasema wanacheki kila baada ya mwaka mmoja, lakini kwa watoto wetu kwenye ngumi ni kitu ambacho tunakiuka kidogo taratibu, kwa sababu ni rahisi kuambukizana. Kwa hiyo kila baada ya fight au baada ya miezi mitatu lazima turudie kucheki.
Tumejitokeza katika kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania, maboxers yote ambao tutacheza tarehe 26 usiku wa mabingwa. Tumekuja kucheki afya ili kuelekea kucheza katika fight yetu. Ni kukizi vigezo na masharti ya mchezo wa ngumi. Jambo la kwanza ni muhimu sana ni afya. Ya kwa mabondia tumejitokeza maboxers wengi ambao tutacheza siku hiyo, ikiwemo main card pia Bazatwa Kiduku pamoja na dogo zake.
Kwa majina naitwa Jessica Mfinanga, ni bondia ambaye nitashiriki kwenye pambano la Boxing on Boxing Day tarehe 26. Kwanza ni furaha sana kuona tumekuja kupimwa hapa afya TPBRC.
Nashukuru viongozi wote wa ngumi, chama cha ngumi wote kwa kutujali. Dokta wetu hapa, Dr. Adija, pia mwandaji wa pambano hili, namshukuru sana kwa yote na ushirikiano wake wote mpaka siku ya leo, na naamini atakuwa na sisi mpaka siku ya fight. Kwa sina mengi ya kusema, ila tumekuja hapa kupima afya. Tumekuja kupimwa afya hapa kwa ajili ya pambano la tarehe 26 ili tujijue wengine afya zetu zipo vipi, tujue mbivu na mbichi.